Mti mkubwa kama baba ambaye ako na mizizi ya miaka 40. Mti kama huo ukianguka, ndege lazima iyumbeyumbe ndani ya lazima. Hata leo ukikata mti na watu, ndege imeishi, vitu mingi imeishi hapo. Ikianguka watu wanaanza kuyumbayumba, wanayumbayumba namna hii. Wengine wanarudi wanatua, wengine wanaenda wakienda. That is normal in transition. 7th of March tulikuwa pale KICC. Baba alikuwa amefanya consultation mpaka hapa Narok. Alikuja akauliza, nyinyi kama wanachungwa mnaonaje tukifanya arrangement ya broad based na hii serikali ya UDA? Nyinyi mlimpatia majibu. Akatembea Kenya nzima. Akakuja pale KICC katika Central Committee akatuambia amepata idhinisho kwa wanachungwa tuingie katika ile broad based government. Kwa hivyo kuna wale wanatembea wakieneza propaganda ya kwamba Wanga na Oburu na Junet au watu wameuza chama. Ama mjasikia hiyo? Si mmesikia hiyo propaganda? Ukweli ya mambo ni kwamba hatujatoka pale mahali baba alituacha. Hatujatoka na hatujasonga. Haya, haya.
Yes. Asante sana, asante sana. Utaona Gen Z ambao wanajua umuhimu, viongozi wa kaunti hii, delegates wamekuwa hapa, wamezungumza.
Ndio huko ground ndio ODM.
Wako karibu na power. Na tunasema wewe ni
Okay, kama katika viongozi wengi ambao wana ukipata nafasi.
Asanteni sana. Nataka ODM ndio iko na nguvu. So sisi
Mbona sisikii sana, lakini kwa bahati mbaya vile alipata shida jana, sisi hatuko na village yake kidogo kwa
yeye hata kiti ya Narok North kama MP anaweza chukua, maana sisi tuko wengi sana na ODM haijakufa, ODM iko moto kabisa. Asanteni sana.
Na sisi tuko tayari. Asanteni sana.
Mkono ya Narok, mkono ya Narok. ODM. ODM.
Na nashukuru bado niko.
Tangu baba yetu Mheshimiwa Raila Amolo.
Sisi tutasema tu, sisi tunataka namna gani ya Mungu na ni mapenzi ya watu, na nafikiri nitajaribu kuambia waweke mkono juu.
Lazima waende wakamue. Unajua hivyo? Shida kesho.
Karibuni sana.
Kwa hivyo ninasema wanachama tusimame imara, tusije tukadanganywe, tukatoka chama hii tukaenda ingine ambayo hujui mwelekeo ni wapi.
Uzuri wa mkutano ni kuongea, sio? Na nataka watu watatu watatu pa delegate, youth delegate na kwa mainstream. Tuko pamoja? Yes. So tuanze zangu, mfawizi wetu hapa.
Rusha chama lazima moto iende juu.
Kwa kuwepo hapa siku ya leo.
Baba alikuwa mtu mwenye hata akikosana na mwenzake ataenda baadaye na aende amlete na waelewane na wakuwe kitu kimoja.
Hatutaki kupoteza mtu. Maana watuachie sisi tumfuate wao, pia waonyeshe wao. Watuambie sisi watatu. Kama ni Narok County, wana ODM wanaitwa alafu sisi tukae. Mnataka kutuweka aibu gani na county? Ataongea na asemekane ni mwana ODM.
Sio?
Yes. Bado mzee.
Kuongea kwa mashinani na kujua kuleta
Okay, alafu chama katika viongozi wengi ambao wana ukipata nafasi.
Asanteni sana. Nataka ODM ndio iko na nguvu.
So sisi ndio huko ground ndio ODM. Kwa hivyo sitakuwa na
Twende kwa majirani Kilgoris.
Kilgoris constituency.
Sasa nilikuwa najua jaji mmoja akanieleza, rafiki yangu, sukari ikapanda juu. Na tangu enzi hizo zote ni mtu wa ODM. Na wewe unaeleza watu wa Kilgoris ukisema ODM ndio mwache kuleta hawa watu wanaleta maringo nini hawa jamaa tuende ugatuzi. Watu wakasema hapana, huyu mtu anataka mawazo ya kila mtu.
Tangu baba aanze ugatuzi hadi wa.